Katika mikoa mitatu, Mtwara, Lindi na Ruvuma, wananchi ni 82,411. Hao ndio tumewalipa mpaka jana. Na jumla ya fedha tuliyowalipa ni bilioni 83.06. Hizo ndio tumewalipa mpaka jana. Kila mkoa tumewalipa. Mtwara, ukiniuliza Mtwara nitakwambia wakulima 50,835 wamelipa. Lindi nitakwambia ni 22,131. Ruvuma 9,445. Kwa hiyo ndio unapata ile jumla yote. Na fedha tulizolipa kila mkoa tunazo. Tukizungumzia uhakiki wa vyama, taarifa pia tunazo. Vyama vingapi vimehakikiwa mpaka jana? Vyama tulivyohakiki ni 328 kati ya vyama 504 vilivyopo katika mikoa hii mitatu. Vyama ambavyo baada ya uhakiki tumelipa 319. Kwa hiyo kama mnaniambia huko watu wanasema hawajalipwa, kumbuka utaratibu tunaotumia kulipa. Tunalipa moja kwa moja kwenye akaunti zao. Kwa hiyo unaweza ukawa umekaa nyumbani unasema hujalipwa, kumbe hela zilishaingia kwenye akaunti. Kwa hiyo kama huna simu, kama hawajakutumia kwamba hela zimeingia kwenye akaunti, hela zilishaingia. Kwa hiyo muwe mnaenda kuchungulia kwenye akaunti zenu. Unaweza ukawa unaongea mitaani unalalamika, kumbe hela zilishajaa siku nyingi. Kumbe wewe ilitakiwa uwe na kazi moja tu ya kula nini? Maisha. Sasa umekaa unapata shida huko unalalamika hela hazipo, hela hazipo, kumbe natakiwa ule maisha. Tuko pamoja? Kwa hiyo hiyo ndio nataka niseme kwamba hiyo ndio hali halisi iliyopo. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo hao wanaosema hawajalipwa, wale wanaosubiri ni wale wakubwa. Na hao wakubwa taarifa zao zikija kwamba huyu ana, kwa mfano Tandahimba pale, naambiwa kuna wengine wana mashamba makubwa kweli, uongo kweli? Wapo, wanajulikana. Sasa huyo hakuna sababu, watu wakishatuthibitishia tu wale wa hakika wakasema huyu ni mkubwa, si tunampa hela yake. Na tunataka tena tukae naye chini tuone namna atakavyoweza kuongeza mashamba mengine na aongeze uzalishaji zaidi. Ndio tunachohitaji sisi kama nchi. Jamani, tumeelewana hivi? Kwa hiyo hilo ndio tunalolifanya. Sasa kuhusu labda swala lingine ambalo niliseme hapa pili nisije nikapoteza. Tumeamua kwamba kuanzia mwaka huu wakulima wote nchi nzima, na hasa wakulima wa korosho, hasa hivi ni mikoa 7 ndio inazalisha korosho, wakulima wote tunataka wasajiliwe. Wafanye nini jamani? Wasajiliwe ili tujue huyu analima kwenye kijiji gani, kitongoji gani, shamba lake lina ukubwa gani, lina miche ya mikorosho mingapi, hata kama ni umri uwekwe. Kwa hiyo ni waombe pale wanapokuja huko vijijini wapi, wanaozunguka kuuliza hizo takwimu, muwape ushirikiano. Nimesikia kuna wengine wanahaa huko wenye korosho za Kangomba wanahangaika kukodi mashamba, alafu wanasema wakija muwaonyesha hapo. Na kuna watu nimesikia wameanza kula rushwa, watendaji. Mheshimiwa DC, mwambie mkuu wa mkoa wafuatilie hilo jambo. Kama kuna watendaji ambao wanakula rushwa ili waonyeshe mashamba ya uongo, tukimbaini tutachukua hatua kali za kinidhamu. Tumeelewana jamani? Tunachotaka tuwe na takwimu sahihi, tujue wakulima wetu wako wangapi, tujue uzalishaji wetu, tujue changamoto zetu na namna ya kuwasaidia wakulima wetu.